Nikakuja nikatafuta kazi ya governor baadaye ikianza mambo ya magavana ikianza.
Ama madereva huwa wanapenda kuhanya, labda kuwa na mipango za kando huko. Labda wewe unaishi Nairobi, umeenda Mombasa, umeenda Tanzania, umeenda labda Uganda, unapatana pale. Licha ya kwamba kuna changamoto, kuna hela ama kuna kwa
Hela ziko hela, kuna hela.
Kama ngapi hivi labda?
Hapo naye inategemea.
Right, kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo tumekuwa tukitafuta huyu dereva hapa anayekwenda kwa majina kama Austin Odago ambaye ametrend sana kwa mtandao ya kijamii kwa kile ambacho kinasemekana yeye ndiyo moja wa madereva maarufu sana na si hapa tu nchini Kenya bali East Africa ama ukipenda Afrika Mashariki. Amekuwa akiibua hisia sana kwenye mtandao ya kijamii, ndio maana tukamtafuta na tutakuwa tunapiga naye story. Vipi Austin?
Salama sana.
Inasemekana kwamba we ndio dereva, umesikika huko mtandaoni. Bila shaka mimi nilikupata pale TikTok, YouTube na trend, nikasema nikutafute. Unaona ni kipi ambacho ni special sana kwako kinafanya una trend hivi, na mi naona we ni dereva kama wengine?
Kulingana na kazi yangu yenye ambayo nafanya, nafanya ni trend juu kazi nafanya kwa kimainika sana.
Na labda kwa hii kazi ya udereva umefanya kwa muda gani?
Hii kazi ya udereva nimefanya kwa miaka 15 sahii.
15. Hiyo inamaanisha saa hizi tuko 2023, inamaanisha kwamba labda ma 2013 hapo ndio ulikuwa unaanza hii kazi. Na labda utueleze tu story ni wapi na wapi umefanya, manake si tumekutafuta, tumesikia kwamba we ni dereva ambaye wa governor ambaye sitamtaja sababu zangu za kikazi, na labda ufikie kiwango cha kukuwa dereva wa huyo governor, ni sehemu gani za kazi pia umewahi fanya udereva, umewahi fanya kazi ya udereva tena? Labda tu uambie watazamaji pale.
Kuanzia kazi ya udereva nilianza kama co-driver. Polepole nikakuja nikakuwa driver wa matatu. Nimefanya driver hapa matatu 1960 Kayole. Ambapo sasa hapo kazi yangu ilikuwa mzuri. Nikakuja nikatafuta kazi ya governor baadaye ikianza mambo ya magavana ikianza. Hapo ndio tukaenda interview, nikachukuliwa kama driver supavu.
Na asante. Na pia nasikia kwamba kuna wakati ambayo uliyekuwa dereva wa malori zile zinaenda Rwanda, Tanzania. Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Haya, hapo nimeenda lakini sikuenda sana. Hapo ndio niliachia kazi ya malori, nikaingia kazi ya ugavana sasa.
Hivi una maana kwamba ni udereva ambao umefanya ukatembea nje ya Kenya?
Nimefanya kazi ya udereva mpaka huko Rwanda, nimeenda Sudan, nimeenda Tanzania.
Wewe mwenyewe umesema uliacha hiyo gari ya labda kuendesha lori ukakuja kutafuta kazi nyingine, kumaanisha kwamba labda hii kazi ya udereva wa lori huko nje kulikuwa na changamoto zako. Huenda kulikuwa na changamoto, na kama kulikuwa na changamoto ni kama gani?
Changamoto ziko, unaanza huko una uchovu, unakaa huko nje siku mingi, unakaa wiki miezi mbili hujarudi hata kwa nyumba. Sasa hiyo ndio changamoto.
Na pia inajulikana, si ati nauliza tu, lakini ni kitu inajulikana kwamba madereva huwa wakali sana ama madereva huwa wanapenda kuhanya, labda kuwa na mipango za kando huko nje, mahali popote wako. Labda wewe unaishi Nairobi, umeenda Mombasa, umeenda Tanzania, umeenda labda Uganda, unapatana pale na side chick, yani kuna changamoto kama hizi zimekuwa zikikukumba pia ama kunaendaendaje?
Ni kweli, lakini inalingana na venye umeweka, tuseme venye umejichunga pia.
Oh, venye unajichunga.
Venye umejichunga. Ambapo hizo changamoto ziko.
Na labda saizi nasikia kwamba una mwanamke, una bibi yani. Huenda ulimpata kupitia hii kazi ya udereva ama labda tu tueleze pia.
Ala, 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 ala.
Okay, sasa turudi huku, turudi kwa governor. Ilikuwa kwaje ukapata kazi hapo kwa governor sasa?
Hapo kwa governor tulikuwa tuna apply kazi.
kwa county, ambapo sasa tulikuwa tumechukuliwa hapo madereva kadhaa, tukafanya interview ambapo nikapita.
Hongera sana. Labda sasa maisha kwa gavana, maisha ya udereva kwa gavana na huku kwingine, ukijaribu labda kulinganisha, unahisi aje ama una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Dereva ugavana pia kuna changamoto, kuna kazi mingi, mara umepeleka mkubwa fulani, mara sijui wako kwa meeting, mkutano, unarudi kwa nyumba usiku. Najua hao wakubwa pia wako na meetings zao huwa wanaenda saa zingine. Sasa unapata uko na changamoto, unamngoja hapo nje kwa baridi, Umeenda kwa mahoteli, nyinyi mnawangoja hapo nje.
Kweli.
Na unapata maybe mkubwa anataka kuwe ready. Yeye anatoka kule kwa mkutano na kupata kaa uko hapo ready, anaingia kwa gari, unatoa gari, unaenda.
Na labda umesema kwamba kuna changamoto, umesema changamoto mbalimbali, lakini swala la hela, kuna hela pia. Licha ya kwamba kuna changamoto, kuna hela ama kuna kwa?
Hela ziko, hela kuna hela.
Kama ngapi hivi labda?
Hapo naye inategemea.
Naam, Austin. Sasa tumeshukuru sana. Ulikuwa busy sana pale. Najua wana media wengine walikuwa nakutafuta sana, lakini ukakubali Kenado Media niwe baadhi ya wale ambao wamefanya interview nawe. Sana nashukuru sana, nakutakia wakati mwema.
Shukrani, shukrani. Asante.